Mtazamaji, tunafahamu kwamba tarehe 23 mwezi huu wa tatu mwaka 2022 tuliweka historia hapa Magomeni Kota. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akazindua majengo haya ambayo yatabeba familia 644. Hii ni sehemu kubwa ya historia, na kama haufahamu mradi huu ni kama sehemu ya utalii. Ndugu yangu uliye nje ya Dar es Salaam, nje ya Magomeni, hebu njoo jionee kazi nzuri ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA, namna ambavyo wamelipamba jiji la Dar es Salaam. Nisizungumze mengi na kwenda kuungana sasa hapa na mmoja kati ya mabalozi wa nchi yetu ya Tanzania ambaye anakwenda kuiwakilisha nchi yetu vizuri huko Nigeria. Ni Miss Africa kutoka Tanzania, ama niseme Miss Africa Tanzania. Ana mengi ya kutuambia kuhusiana na mradi huu. E bana, utafahamu mengi mazuri. Karibu.
Asante. Habari Tanzania. Kwa majina naitwa Nancy Mata, Miss Africa Calabar, Tanzania. Lakini leo nimetembelea katika mradi wetu pendwa kabisa, mradi wa Magomeni Kota, na ninajivunia sana kuwa mmoja wa wakazi wa Tanzania na kumpongeza mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza na kukamilisha mradi huu na kuhakikisha basi wale wa Tanzania waliokuwa wakiishi katika Magomeni ile ya zamani wameweza kupata fungulio jipya kabisa la Magomeni mpya, Magomeni Kota. Lakini pia tunawapongeza TBA, Wakala wa Majengo Tanzania, kwa kuhakikisha wanautimiza mradi huu na kuukamilisha kwa 100%. Asante sana, kazi iendelee.
Mimi ni shuhuda, nimeshuhudia kazi nzuri ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA kwa macho yangu nimeona. Hata Miss Africa Tanzania umeona eh?
Hakika nimeona.
Umeona mtazamaji, hii ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, Chifu Hangaya. Sisi tunasema kazi iendelee.